Wanasema mwezi Februari ni mwezi wa mapenzi. Bila shaka utakuwa umeshuhudia ama kuona picha za ndoa hii. Baada ya ndoa hii, Aziz Ki anaingia moja kwa moja kwenye kundi la wanasoka waliooa wanamitindo ama watu maarufu kote duniani. David Beckham ni mmoja kati yao, akiwa katika ubora wa hali ya juu kipindi yuko Manchester United. David alimuoa mwanamitindo na mwanamuziki maarufu akiitwa Victoria Posh. Hii ilikuwa katika miaka ya mwanzoni ya 90. Riyad Mahrez, huyu alikuwa ni winga wa zamani wa timu ya Manchester City. Alimuoa mwanamitindo Tyler Ward mwaka 2020 katika sherehe fulani hivi ya kujificha kwenye kisiwa. Mbali na yeye pia Kevin Prince Boateng ambaye asilimia kubwa ya maisha yake amecheza katika nchi ya Italia pamoja na Ujerumani. Yeye alimuoa Valentina Fladegrana, ni raia kutoka nchini Italia. Lakini katikati mwa miaka 2000, kipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Uhispania na klabu ya Real Madrid, Iker Casillas, alimuoa mtangazaji maarufu wakati huo Sara Carbonero. Na kipa wa zamani wa Manchester United na timu ya taifa ya Uhispania pia, David De Gea alimuoa Edurne mnamo mwaka 2010. Huyu ni mwanamitindo maarufu kutoka Uhispania. Kilichotikisa kwenye mitandao ya kijamii nchini Tanzania sio ndoa tu ya Aziz Ki peke yake, lakini kinachotikisa ni kwamba kwa nini wanamichezo wengi sana sana wacheza mpira wanapendelea kuwaoa wanamitindo? Tuandikie hapo chini kwenye maoni.